To go back.
Tunahimizwa turudi.
And that's the meaning of return.
Na hiyo ndio maana ya kurudi.
So there are places that we were before.
Mahali ambapo tulikuwepo hapo mwanzoni, miaka iliyopita tulikuwa mahali fulani,
Some years back, we were at a certain place. And maybe there are things that we left there.
na kuna vitu ambavyo tuliviacha pale,
And maybe we did not do what we were called to do by then.
labda tu kufanya kile ambacho tulio tufanye.
And that's why the year says,
Na ndio maana huu mwaka tunasema rudi,
return. So today I come by the grace of God.
rudi kwa neema ya Mungu.
I come by the grace of God today
Narudi kwa neema ya Mungu leo
to help you and me
kukusaidia wewe na mimi turudi kule.
to go back. Hallelujah.
Hallelujah.
Ambia jirani, we are going back.
Tell your neighbor tunarudi.
Ambia jirani, we are going back.
Tell your neighbor tunarudi.
Regardless of our energy today, regardless of our awareness today,
Haijalishi unyonge wetu siku ya leo.
it is time to go back.
Ni wakati wa kurudi.
Somebody is calling us to our stronghold
Tunarudi katika miamba yetu
because the Lord is calling us.
kwa sababu Mungu anatuita.
We can sit down as we go back.
Tunaweza keti tunaporudi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise be to God.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
When we talk about return to the stronghold,
Tunapoongelea kuhusu kurudi katika mwamba,
it means that we were somewhere
inamaanisha kwamba tulikuwa mahali
and something took us from that place.
na kuna kitu kilituchukua kutoka mahali pale,
And now we are not there again.
na sasa hatuko pale tena.
And the year tells us we need to go back.
Na huu mwaka unatuambia kwamba tunastahili turudi pale.
But today, in our first service, the minister of the world said, we return back.
Leo katika ibada ya kwanza, yule aliyehubiri alisema turudi.
And my question was, as the theme says we return back,
Na swali langu lilikuwa, wakati timu inasema kwamba turudi,
how are we going to go back?
tunarudi kule namna gani?
How are we going back to where we were insulted?
Tunarudi kule namna gani jinsi tulivyoambiwa?
How are we going back to the places we were not seen like people?
Tunarudi namna gani mahali ambapo tuliahidiwa kuwa?
How are we going back to the places where there is no peace?
Tunarudi kule namna gani mahali ambapo hakuna amani?
How are we going back to the places where we were ashamed?
Tunarudi kule namna gani mahali ambapo tulikuwa tunaibika?
And the Lord gives me the word today.
Na Mungu akanipea neno leo, akaniambia
And he tells me, as they return back to the stronghold, go and tell my people to come to me.
naporudi kwa mwamba wetu, enda kuambia watu wakuje kwangu.
So I came to tell somebody, the Lord is calling you.
Nilikuja kuambia mtu siku ya leo, Mungu anakuambia siku ya leo, kuja kwangu.
Come to me. This is our theme and our word today.
Hii ni thimu yetu siku ya leo.
For us to return back,
Sisi tukirudi nyuma,
somebody must have called us. Somebody might have called us.
amen, mtu lazima awe ametuita.
And this is what God is doing today.
Na hili ndilo jambo ambalo Mungu anahitaji atupele siku ya leo.
He is saying, come to me.
Anasema kuja kwangu.
He's speaking to you and he's saying,
Anakuambia wewe na anasema
come back to me.
kuja kwangu.
Come to me.
Kuja kwangu.
And when we come to the Lord,
Na unapokuja kwa Bwana,
this is the way to return to the strongholds.
hii ndiyo njia ambayo unastahili kurudi kwa Mungu.
And there are things that we are going to get.
Na kuna vitu ambavyo tunaenda kuvipata
In the midst of double harvest,
katikati ya double harvest ama mavuno maradufu.
there are other things that we will get.
Amen.
There are other things that we will get.
Kuna vitu ambavyo tutavipata
When we go back to the Lord,
tukimrudia Bwana.
praise be to God.
Jina la Yesu libarikiwe.
Our topic being come to me.
Mada ya siku ya leo
Come to me.
inaitwa kuja kwangu.
This is the Lord calling you.
Mungu anakuita.
And the call of the Lord is quite different from other people.
Na mwito wa Bwana ni tofauti na watu wengine.
It's quite different from any other person that can call you.
Ni tofauti na watu wengine wanaokuita.
And how is it different?
Na ni tofauti namna gani?
Allow me to be demonstrative today.
Niruhusu nifanye mfano siku ya leo.
Allow me to show you how different is it.
Niruhusu niwaonyeshe.
Madam Joy, come.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Mama Stano, come. Praise the Lord. Grace, come.
Amen.
I'm calling them. Come to me. This is what God is doing. If you get back to where they were seated,
Ukirudi pale walipokuwa wameketi,
she was holding a book.
Alikuwa ameshikilia kitabu.
She was also holding a book.
Pia alikuwa ameshikilia kitabu.
She was also holding a book.
Pia alikuwa ameshikilia kitabu.
When I called them, they placed their books down.
Ulipowaita waliweka vitabu vyao chini.
Mama Stano holded her cloth to see she's well,
Mama Stano alifanya namna hii
so that she can come to me.
ili akuje mahali huko.
Madam Grace put her book down so that he can come to me.
Huyu aliweka kitabu chake chini ili aje hapa.
That is Sarah calling them.
Sara alikuwa anawaita, lakini Mungu anapokuita anakuambia njoo kwangu.
But when God calls us, he says, come to me, you who is heavy laden.
Yule ambaye ako na mizigo mizito, the way you are, carry your burdens.
Vile ulivyobeba mizigo yako. The Lord calls you with your burdens.
When God, Mungu akikuita na mizigo yako,
The Lord calls you with your weakness.
Mungu anakuita na udhaifu wako.
The Lord calls you with your pain.
Mungu anakuita na machungu yako.
The Lord calls you with your shame.
Mungu anakuita na aibu yako.
You don't put anything down.
Hawezi weka kitu chochote chini.
You don't do anything else.
Huwezi acha kitu kingine chini.
When you call, you go to the Lord.
Akikuita unamwendea
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus.
Thank you so much. You can sit down.
Asante sana.
That's the difference between calls.
Kuna utofauti kati ya mito.
The Lord is calling you the way you are.
Mungu anakuita jinsi ulivyo,
But when we are called by other people,
lakini unapoitwa na watu wengine
we tend to look at ourselves.
unajaribu kujiangalia,
Do I qualify the call?
mimi kweli natosheleza?
Am I worthy the call?
Mimi kweli nastahili?
But I love my God because when he calls you, he says, come.
Lakini Mungu wangu anapokuita anakuambia njoo, anakujua jinsi ulivyo.
He knows the way you are. And that's why he says, come to me, you who is heavy laden.
Ndio sababu anasema njoo kwangu wewe ulio na mizigo mizito.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus.
Matthew chapter number 11.
Mathayo
Chapter number 11, verse 28 to 30.
kifungo cha 11 mstari wa 28.
And the Bible says, come to me, all you who labor and heavy laden and overburdened.
Biblia inasema njoo kwangu.
God knows the way you are.
Mungu anakujua jinsi ulivyo.
And he's calling them that they labor and they are heavy laden.
Anawaambia wale ambao wako na mizigo wamwendee.
He's not calling any other person like this.
Yeye haiti mtu yeyote vile.
He's calling that person who is heavy laden.
Anamuita yule ambaye amebebwa na mizigo.
He's calling you who is troubled.
Anamuita yule ambaye ako na mawazo, ako na machungu na kila kitu.
He's calling you who don't know about tomorrow.
Anamuita yule ambaye ako na maswali, kesho itakuwaje?
He's calling you who is asking, how am I returning to the stronghold
Anamuita yule, nitarudi aje katika mwamba
of serving the Lord in the podium?
kwa kumtumikia Mungu katika madhabahu.
And yet I defiled the podium.
Amen.
These are the people God is calling my church.
Hawa ni watu ambao Mungu anawaita kanisani.
He is calling people who he knows well.
Anawaita watu ambao anawajua vizuri sana.
He is not talking about any other person.
Haongelei mtu yeyote yule.
Come to me, all you
Wale ambao wako na mizigo ndio Mungu anawaita.
who is heavy laden.
Wenye wako na mizigo mizito.
What is being heavy laden?
Kukuwa na mizigo inamaanisha nini?
Where is Brother Peter?
Brother Peter iko wapi?
Where is Brother Kapendo? I would like to have them inside. Ukiona Peter na Kapendo mwambie nawataka.
Amen.
God is calling you the way you are.
Mungu anakuita jinsi ulivyo.
At times we lack to serve God just because people know us.
Wakati mwingine kwa sababu tu watu wanakujua, kwa sababu tu kwamba ilisemwa, kwa sababu tu mahali nimetoka.
Just because it was said. Just because I come from. Just because there are things that are not working.
Amen.
I was talking about being heavy laden.
Nilikuwa nafikiria kuhusu kuwa na mizigo mizito.
Brother Peter, I need to use you.
Brother Peter unahitajika huko.
Let me have you, Brother James.
Brother James pia unahitajika.
I want to show you what being heavy laden means.
Tunataka tuonyeshe jinsi kukuwa na mizigo mizito inamaanisha.
Between Brother Peter and Brother James,
Kati ya Brother Peter na Brother James.
it's like we are twinning with Brother James.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It's like we are twinning.
Ni kama mapacha.
And it's like they are twinning.
Ni kama ni mapacha, eh?
Because when you look here, it is very well.
Ukiona, eh? Mnaona, praise God.
So I want Brother James
Nataka ndugu James umbebe Brother Peter.
to carry Brother Peter. That is being heavy laden.
Hiyo ndio inamaanisha kubeba mzigo mzito.
Carry Brother Peter.
Kubeba Brother Peter.
I am baby. And don't fall down.
Na msianguke.
Look at his legs.
They are staggering. Talk, go with him. Walk with him. That is being heavy laden.
Hiyo ndio inamaanisha kubeba
Look at him. This is what we call being heavy laden.
mzigo mzito.
He is trying to balance,
Anajaribu kulainisha, lakini mzigo ni mzito.
but the burden is too heavy. He's trying to walk.
Anajaribu kutembea, haezi kwa sababu mzigo ni mzito sana.
He cannot speed up because the burden is heavy. Wapigie makofi mazuri.
Clap for them.
This is what we say being heavy laden.
Hii ndio maana tunasema mizigo mizito.
The Lord is not calling any other person, but he's talking of this person that is carrying a family that is not working, that is carrying a school fees, that is carrying diseases, that is carrying rejection, that is carrying hatred, that is carrying stagnation.
Mungu hamuiti mtu yoyote yule. Anaongelesha huyu mtu yule ambaye amebeba familia, ambaye hafanyi kazi, ama anabeba school fees, yeye ako na magonjwa, yeye amekataliwa, yeye ako na machungu sana, yeye amegwama mahali pamoja.
These are the heavy burdens.
Yule ndio mtu Mungu anamuita, na Mungu anasema usiweke chini, kuja navyo vyote, kuja kwangu.
And the Lord is saying, don't put them down. Come to me with your heavy laden.
Wale ambao kuna mizigo mizito.
And when we go to the Lord, the Bible says he will give you rest.
Na unapomwendea Bwana, neno la Mungu linasema atakupatia pumziko.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
When we go to the Lord,
Tunapomwendea Bwana, tunaporudi katika mwamba,
as we return to the strongholds, it was not possible before.
haikuwezekana mwanzoni, tulijaribu tukashindwa, lakini tunarudi katika mwamba kwa sababu ametuita.
We tried and we failed. But now we are going back because he has called us. They know our shame.
Wanajua aibu yetu, wanajua kila ambacho hatuwezi kufanya, wanajua jinsi tumekwama mahali pamoja.
They know what we cannot do. They know how stagnant we have been. But when we go to the Lord, this year he is saying, I will give you rest.
Lakini tunapomwendea Bwana, huu mwaka anasema nitakupatia pumziko.
Ambia mtu kuna kupumzika.
Amen.
Hallelujah. He will give you rest.
Amen. Atakupea pumziko.
Not only rest.
Si pumziko tu.
The Bible says, I will take away your yoke.
Biblia inasema ya kwamba nitaondoa nira yako kwa yenye tumebeba.
Because we are carrying. Church, believe with me.
Amini pamoja na mimi.
We have burdens within us.
Tuko na mizigo ndani mwetu.
If God can face it and come as a person today,
Mungu, iwapo Mungu atatutembelea na kuja kama mtu.
we will run to catch him.
Amen.
We will run to him
Sisi tutamkimbilia yeye
with a booklet of our needs and trying to squeeze ourselves
na mahitaji yetu yote, na tuweze kujifinyilia pale
that he may take away what we are carrying.
ili achukue yote ambayo tumebeba.
But it has been too unfortunate.
Lakini hii ni hali tatanishi.
People are living a fake life.
Watu wanaishi maisha feki.
People are living a pretending life.
Watu wanaishi maisha ya kujifanya.
Things are not okay and you try to be okay.
Mambo sio mazuri, lakini wanajaribu kuiforce ikuwe okay.
But I came to tell somebody, the Lord is calling you and he will give you rest.
Nilikuja kuambia mtu leo, Yesu anakuita na anataka kupatia pumziko.
The Lord is calling you.
Yesu anakuita, atachukua ile mizigo mizito, atachukua ile nira, atakuondolea hiyo aibu, atakuondolea hiyo aibu, ataondoa hiyo aibu, ataondoa hiyo mizigo.
He will take away the heavy burden. He will take away your yoke. He will take away that shame. He will take away that delay. He will take away that debt. He will take away that burden. Hallelujah.
Haleluya.
Come to me.
Njoo kwangu.
We are returning to the stronghold.
Tunaporudi katika mwamba, tunarudi namna gani?
But how do we go back? Somebody is calling you.
Mtu anakuita leo, hautaenda tu.
You will not just return. Whoever has given it out,
Yule ambaye amepeana,
the Lord knows why he needs you back.
Mungu anakuhitaji urudi.
And he will give you rest.
Atakupea pumziko.
He will relieve you.
Atakupea pumziko.
He will take away your yoke.
Atachukua nira yako na itakuwa rahisi.
And it shall be easy. When Brother James goes carrying his burden,
Wakati Brother James alikuwa anabeba Peter,
it is not him that will put down the burden.
si yeye tu ndiye atamweka chini yule ndugu.
The Lord says, come to me,
Yesu anasema njoo kwangu na nitakupea pumziko.
and I will give you rest. I will take away your yoke,
Nitaondoa hiyo nira
and I will not leave you empty-handed.
na sitakuacha mikono mitupu.
I will give you my yoke,
Nitakupatia nira yangu ambayo ni nyepesi.
which is easy. As we return to our strongholds, we did not have good focus.
Tunaporudi katika mwamba wetu, Hatukuwa na vocals nzuri, atatupea vocals.
but he will give us. We were ashamed from where we were, but he will take away the shame.
Amen. Tulikuwa tuko na aibu, lakini ataiondoa hiyo aibu.
It's okay, our life has not been pretty, but it's changing your life.
Maisha yetu tunajua kwamba hayajakuwa mazuri, lakini atabadilisha maisha yako.
It's okay you stopped serving
Kweli unaweza acha kuserve kwa sababu moja ama nyingine.
because of one reason and another. Go back to the stronghold.
Nenda katika mwamba, rudi katika mwamba, atakuinua.
He is raising us up. Give me Isaiah chapter number 1,
Isaya mlango wa kwanza mstari wa 18.
verse 18. See what the Bible is saying.
Tazama neno la Mungu linasema namna gani.
With our ear theme, with the theme of the year,
Amen. Kwa mada ya mwaka huu wa kurudi.
returning. I came saying you cannot return until you're called.
Huwezi rudi kama haujaitwa, na anakuita.
And he is calling us. Read with me Isaiah 1 verse number 18.
Amen.
The Bible says, come now.
Neno la Mungu linasema njooni basi.
To those who understand English better. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, the word is now.
Sasa,
It is not tomorrow.
sio kesho, sio jana, sasa hivi.
It is not yesterday. He's talking about now. You are seated in our church today. The Lord is saying, come now.
Umeketi kanisani mwetu siku ya leo. Neno la Mungu linasema kwamba kuja, njoo sasa.
Come now. He is calling you now.
Anakuita sasa hivi.
We are not going to search ourselves.
Hatuendi kujitafuta tena,
We are not going to fix ourselves.
hatuendi kujiweka tena, tunakuja sasa.
We are coming now. And he's saying, come now.
Anasema njoo sasa
And let us reason together.
tusemezane.
When God is reasoning with you to try to explain the verse,
Wakati Mungu anasemezana na wewe kufafanua, neno la Mungu linasema
the Bible says, come, let us reason together.
kuja tusemezane.
Yani, you are talking with God.
Unaongea na Mungu.
It is okay.
Ni vizuri, nilipoteza ndoa yangu, sasa mimi sasa hata hapa tutaserve namna gani?
I lost my marriage. How do I serve in deliverance? It is okay.
Ni vizuri, nilichukua pesa ya watu, nitarudi tena.
I took people's debt. How do I go back again? It is okay.
Amen.
I sing.
Ni vizuri, naimba, naanguka
I fall short of the glory of God.
kwa utukufu wa Mungu.
You are reasoning with God. And the moment you are reasoning with God, the Bible says, when you come now, reason together with God.
Unasemezana na Mungu. Wakati tunaposemezana na Mungu, na Mungu anasema ukikuja sasa semezana na Mungu.
The Bible says, even though your sins are red like scarlet, I will make them.
Na Mungu anasema kwamba hata kama dhambi zako ni nyeupe kama, nitazifanya.
So I came to tell somebody, after he gives you rest,
Nilikuja kuambia mtu, ninapokupea pumziko,
if he takes away your yoke, is he again promising us something?
anapochukua nira yako, anatuahidi kitu pale, na dhambi zetu na sisi vile tulivyo,
With our sinful nature, with who we are, he will satisfy.
itamu hiyo, praise God.
Hallelujah. He will wash away
Amen. Atasafisha dhambi zako
your sins. And the people they knew you are, you are coming clean again.
na watu utakuwa green tena.
And there is something that God wants to do with you.
Na kuna kitu ambacho Mungu anataka kufanya pamoja na wewe.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
I love the call of God.
Niko na mwito wa Bwana.
He doesn't want your explanation.
Hataki wewe ujieleze sana.
Come, let us reason together.
Njoo tusemezane na wewe.
When he called Jeremiah, in Jeremiah 1 verse number 5, the Bible says, Jeremiah trying to explain himself.
Alipomwita Yeremia, Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 5, neno la Mungu linasema kwamba Jeremiah alijaribu kujieleza, mimi ni mtoto sana.
He said, I am too young. But the Lord told him, I called you.
Mungu akamwambia, mimi nilikuita, nilikujua kabla uumbike ndani ya tumbo la mamako.
I knew you before you were formed in your mother's womb. I came to tell a young person here.
Nilikuja kuambia mtu siku ya leo, nilikuja kuambia mwanaume siku ya leo, nilikuja kuambia mwanamke siku ya leo, Mungu anajua udhaifu wako.
I came to tell a man here. I came to tell a woman here. The Lord knows your weakness. The Lord knows your weakness.
Mungu anajua udhaifu wako.
The Lord knows what you can do and what you cannot do.
Mungu anajua kila ambacho unastahili kufanya na kila ambacho hauwezi.
As we return to the stronghold, He will wash away every sin.
Tunaporudi katika mwamba, yeye atasafisha kila dhambi, atatutosheleza, atatufanya tuwe wapya, ataturejesha katika jina la Yesu.
He will satisfy you. He will make anew you. He will restore you again. In the name of Jesus. Pigia Yesu kelele nzuri.
Clap for Jesus.
Hallelujah.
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 Ambia jirani, come back.
Tell your neighbor, njoo.
Come now.
Njoo sasa.
He is calling you now.
Anakuita tena.
Stop those excuses.
Wacha excuse mingi.
I love a man in John chapter number 5.
Yohana mlango wa 5.
I love this man.
Napenda huyu mtu.
When Jesus visited the man who was seated in the pool of Bethsaida,
Wakati Yesu alimtembelea yule mwanamume,
he was sick for 38 years.
alikuwa mgonjwa kwa miaka 38.
And Jesus just went and asked the man,
Na Yesu akaenda kumuuliza yule mtu,
do you want to get well?
je, Unataka kupona?
And as a habit of that man and some of us here,
Tabia ya yule mtu
he started some excuse.
akaanza kutoa excuse.
Have been here for very many years.
Nimekuwa hapa miaka 38.
I always see the angel coming.
Mimi niliona tu malaika akija
And he stirs the water.
akiyatibua maji.
And the moment I try to get in the pool,
Nilipokuwa na kanyaga maji, mtu mwingine ashaingia.
somebody else gets in. Jesus' question was simple.
Swala la Yesu lilikuwa moja.
Do you want to get well?
Je, unataka kupona?
What do I say?
Nasema nini?
The Lord knows you better than we know you.
Mungu anakujua kuliko unavyojijua.
The Lord knows you.
Yesu anakujua, anajua hatima yako.
He knows your future. He holds the Alpha to the Omega.
Yeye ni Alpha, yeye na yeye ni Omega.
And that's why he's saying, come to me.
Na ndio maana anasema njoo kwangu, wacha tusemezane.
Let us reason. Come now.
Njoo sasa, wacha tusemezane.
Let reason. He knew you have those excuses.
Yeye anajua kuna excuse mingi.
I cannot do it better.
Siwezi fanya vizuri, siwezi simama mbele ya watu, mimi hata siwezi kufanya ABCD, mimi hata siwezi funza vizuri.
I cannot stand before people. I cannot conduct the SBC. I cannot teach better. Whoever created you, he called you for a purpose.
Wakati alikuumba, alikuita kwa kusudi moja.
It is the high time, my brethren, we stand up, we raise to the call,
Ni wakati mzuri tusimame sisi tuitikie mwito na tufanye kazi na Bwana,
and we work with the Lord. Because regardless of our sinful way,
kwa sababu anaelewa hali yetu ya dhambi.
he will wash away our sins.
Atazisafisha zote dhambi zetu zote, atakuachilia huru, sababu hii ili kwamba uweze kumwabudu.
He will set you free that you may worship him. It is true you are doing better some years.
Amen.
It is true there are years that you are doing good.
Ni ukweli kwamba kuna miaka ulikuwa unafanya vyema,
But you reach to a point and the energy is no more.
kafika mahali fulani nguvu zikakuisha,
You got weary to serve the Lord.
ukafika mahali ambapo
You got weary to go for prayers.
sasa hauwezi enda maombi tena.
But the Bible is saying, come now, let us reason.
Neno la Mungu linasema ya kwamba njoo sasa, njoo tusemezane.
Why did you stop serving?
Kwa nini uliacha kumtumikia Mungu?
Why did you leave your family?
Kwa nini uliacha familia yako?
Why are you in debt?
Kwa nini uko kwa madeni sasa?
Why are you crying?
Kwa nini unalialia?
What is the cause of your sickness?
Ni nini sababu ya magonjwa yako?
He's saying, come now, let us reason together.
Anasema ya kwamba njoo, njoo tusemezane pamoja.
Come now, let us reason together.
Njoo sasa tusemezane pamoja.
Go with me, Isaiah 55.
Isaiah mlango wa 55.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ambia mtu twende.
Tell your neighbor, let's go.
He's calling us today.
Anakuita siku ya leo.
And he's saying, come, I will give you rest.
Anasema njoo, nitakupea pumziko.
Come, I will set you free.
Njoo, nitakuachilia uwe huru.
Isaiah chapter number 5.
Isaiah mstari wa 5.
The Bible says, wait and listen.
Neno la Mungu linasema sikiza, ngoja na usikize.
You know, you're trying to figure out your life and you're like, should I go back? Should I not go back? But I love what the Bible says.
Amen. Napenda jinsi neno la Mungu linasema.
Return me to Isaiah 55.
Isaiah 55
Verse number 1, 2, 3.
mstari wa kwanza hadi wa 5.
Wait and listen.
Ngojea na usikize.
Ambia jirani, wait and listen. Wachana na hizo visababu, wait and listen.
Amen.
Everyone who is thirsty.
Mtu yeyote ambaye ako na kiu,
I love the word come
napenda neno ambalo linasema kuja, njoo kwa maji.
to the waters. And he who has no money, come, buy and eat.
Na yule ambaye hana pesa, njoo. Yaani nunua na ule.
What am I going to take the children to school with?
Nenda napeleka wanafunzi shuleni na nini?
Come.
Njoo.
What am I going to do to my rent?
Sasa rent nitalipa aje?
Come.
Njoo.
He's saying without money.
Bila pesa.
You who don't have money, and you are in the service today.
Yule ambaye hana pesa na uko katika ibada siku ya leo.
Grade 10 are joining tomorrow.
Amen.
Grade 7 are joining tomorrow.
Grade 10 na 7 kesho wana join.
I don't have money, but he's telling you, come.
Sina do. Lakini Mungu anasema njoo.
Come, you who don't have, and I will give you without money.
Njoo. Yule ambaye hana nitakupatia bila pesa.
Let's continue.
Tuendelee.
He's saying, yes, come.
Anasema ndio, kuja.
Buy wine and milk.
Nunua ile divai, maziwa. Amen.
And to those that God has had mercy on, and to those that God had mercy on,
Amen. Kwa wale ambao Mungu ako na huruma juu yao.
those who have been in those clubs and bar, you know how much wine is expensive.
Amen. Mnajua venye wine kwa Kiswahili ni pombe, divai, praise God.
It is very expensive.
Ni yani ni bei ghali sana.
Very expensive.
Bei ghali sana.
When you go to spirit and wine shops around here, it is not a simple thing.
Ukienda pale mahali wanauza pombe pombe pale, hiyo si pesa kidogo.
And imagine God is telling you, come, buy wine.
Na Mungu anakuambia njoo nunua Wine.
With no money.
Bila pesa.
This is something that is luxurious.
Hii kitu ni kitu ambacho ni inawezekana.
And he's telling you, come and buy.
Anakuambia njoo na ukanunue bila pesa.
Without money and without price. Let's continue to verse 2 and 3.
Amen. Tuendelee mstari wa pili na watatu.
God doesn't need your money for you to serve him, for you to see the faithfulness of God.
Mungu hahitaji pesa zako ili umtumikie, ili uone uaminifu wake.
He doesn't need your money.
Hahitaji pesa zako.
He needs your obedience
Anataka unyenyekevu wako na kujitolea.
and the willingness. And if you're obedient and willing,
Wakati unaponyenyekea na kukubali,
you shall eat the best of the land of living.
utakula mazuri ya nchi.
Verse number 2 says, why do you spend your money with things that are not of bread, and your earnings for what does not satisfy you?
Mstari wa pili anasema, Amen.
Tuna hela, tuna pesa. We have money that does not help us.
We have money. Tuko na pesa ambazo hazitusaidii.
We are buying so many things.
Amen.
When you go to some of us homes,
Tunapoenda katika nyumba zetu nyumbani,
we have a very good mason.
tuko na nyumba nzuri.
Everything is there.
Kila kitu kikomo.
Very expensive.
Kila kitu ni bei ghali.
But there is no peace.
Hakuna amani.
This is what God is telling you.
Hiki ndicho Mungu anatuambia siku ya leo.
Why buy things that does not satisfy you?
Amen. Mbona tununue vitu ambavyo havitutoshelezi?
Why use money to get things that does not satisfy you?
Mbona tutumie pesa kupata vitu ambavyo havitutoshelezi?
He's saying, come.
Anasema njoo, njoo kwangu, kula na unywe bila pesa.
Come to me. Eat and drink with no money. Verse number 3 quickly.
Mstari wa 3.
Praise the Lord. It will be good if you give us English and Kiswahili because of my interpreter.
Kiswahili.
Hallelujah.
Amen.
He's saying, incline your ear.
Tega sikio lako.
So he's talking to you. Here it's like some of us have gone home. And that's why the Bible is saying, incline your ear.
Tegeni masikio yenu.
Incline your ear and come to me.
Tegeni masikio yenu. Na kunikujia.
Hear,
Sikieni na nafsi zenu zitaishi.
and your soul will be revived. When we go to the Lord, our dying souls,
Tunapomwendea Bwana, nafsi zetu zinazokufa, pale ambapo tunapoteza matumaini, pale ambapo tunahisi mambo hayafanyiki, na Mungu anasema ya kwamba yeye atatupea uzima, sisi tutaishi.
where we are losing hope, where we are feeling like things are not working, the Bible says He will revive that and we will live. He will revive that and we are going to live.
Yeye atatupea uzima na sisi tutaishi.
Touch your neighbor and tell him or her,
Guza jirani yako, njoo kwangu.
come to me. He's about to revive our souls.
Yeye ako tayari kutufanyia uvuvio.
When we go to the Lord, He gives us rest.
Tunapomwendea Bwana, anatupatia pumziko, anatupatia nira nyepesi.
He gives us an easy yoke. He reasons together with us.
Yeye anasemezana pamoja nasi.
He takes away our weakness.
Yeye anaondoa udhaifu wetu.
He takes away our shame.
Yeye anaondoa aibu yetu.
He takes away our sinful nature.
Yeye anaondoa dhambi zetu.
And He revives our soul.
Na yeye anatuhuisha nafsi zetu.
We live in a life of contentment because we are to whom?
Tunaishi maisha ya kutoshelezwa kwa sababu sisi tunaye
We are to whom? Who created us.
ambaye alituumba na anatujua vizuri.
And He knows us better than anyone else. In Hosea chapter number 6.
Hosea mlango wa 6.
Ongea na jirani yako mwambie ni wakati wa kwenda sasa.
Tell your neighbor it's time for going.
It's time to go.
It's time to go.
He's calling us back to the strongholds.
Anatuambia turudi tena.
And what had put us down before, what kept us down before, it's going to lose our lives in the name of Jesus.
Amen. Kila ambacho kilituweka chini mwanzoni hakitaweza tena.
Hosea chapter number 6.
Hosea mlango wa 6, neno la Mungu linasema kwamba njooni.
And the Bible says, come. When you look at the scriptures,
Ukitazama maandiko,
there is a divine call today.
kuna mwito wa kiungu siku ya leo.
He's calling you.
Anakuita siku ya leo.
You who was privileged to be in the service today.
Wewe ambaye ulibahatika kuja katika ibada ya siku ya leo, anakuita na anasema njoo, njoo twende turudi katika mwamba, katika mwamba ambaye ni Yesu.
He's calling you and he is saying, come, let us return. Let us return to the Lord. He's calling you.
Anakuita.
Hosea the prophet is saying, he's calling his people.
Hosea nabii anasema anaita watu wake, na kwa sababu alijua walikuwa wameacha njia za Mungu, na Mungu anawaita, anawaita sasa na anawaambia kwamba njoo Wacha turudi katika mwamba.
And because he knew they had left the ways of the Lord, he's here back calling them. He's calling them now, and he is telling them, come, let us return to the Lord. I came to tell Deliverance Church Taveta, come, let us return to the Lord.
Nilikuja kuambia Deliverance Church siku ya leo, njoo turudi katika mwamba.
Come, let us return to the Lord.
Njoo turudi katika mwamba. Katika mwamba.
Come, let us return to the services of the Lord.
Njoo turudi katika ibada za Bwana.
And he continues saying, for he torn us
Na anaendelea kusema ya kwamba maana yeye amerarua
and he will heal us.
na yeye atatuponya.
So there are things that we undergo in life
Kuna vitu ambavyo tunavipata katika maisha.
that doesn't mean that you are bewitched.
Haimaanishi kwamba hata umerogwa.
It does not mean that you have sinned and God is punishing you.
Haimaanishi kwamba hata umetenda dhambi na Mungu anakupiga.
Sometimes God tears us.
Kuna wakati Mungu anatufanya, anaturarua,
He looks at us and he sees us.
anatuangalia na anatutazama.
Sometimes we are so proud and the Lord comes and tears us down.
Kuna wakati tunakuwa na kiburi, Mungu anakuja na anaturarua.
Sometimes we forget the ways of the Lord and the only way he can do is tearing you down.
Wakati mwingine tunaweza sahau njia za Bwana, na the only way Mungu anafanya ni kuturarua.
But even though he has torn us, he promises to heal us.
Hata kama ameturarua, anatuahidi atatuponya.
He says he has stricken us,
Anasema hivi, yeye ametuponya,
but he will bind us.
atatuweka pamoja.
He has stricken us, but he will bind us.
Ametupiga, lakini atatuweka pamoja tena.
Give me verse number 2.
Mstari wa pili, tunapoenda kwa Mungu atatuponya.
When we go to the Lord, he will heal us. He will strive. He says he will heal us. Verse number 1, slowly. The Bible says he will heal us
Biblia inasema kwamba atatuponya na kutufanya tupone.
and bind us. Let's go back to number 2.
Amen. Mstari wa pili, mstari anasema kwamba baada ya siku mbili, ambia jirani yako baada ya siku mbili.
And the Bible says, after 2 days, tell your neighbor after 2 days. That means it's on Tuesday.
Inamaanisha kwamba Jumanne, baada ya siku mbili atatupea uvivio.
On Tuesday. After 2 days, he will revive us. This gives me a revelation that there are things in us that died.
Hii inanipatia ufunuo. Amen.
There are things in us that died.
Kuna vitu ndani yetu vilikufa.
And the Lord is saying, after 2 days, when we come and return to the Lord, he will revive us.
Lile Mungu anasema kwamba baada ya siku mbili tunapomrudia Yesu atatupea uvivio.
Not only reviving us,
Si kutupea uvivio tu, lakini siku ya tatu
on the third day, he will raise us. And not only raising us, not only raising us, but raising us up.
atatufufua, atatuinua. Si kutuinua tu, lakini kutuinua juu.
Not only raising you, but raising you up, that you may live before him.
Si kukuinua tu, kukuinua wewe ukae juu ili ukaweze kuishi mbele zake.
Simama kwa miguu yako.
You can stand.
Stand with your feet. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
I came to tell someone, it is time we are here
Nilikuja kumwambia mtu ni siku ambayo tuko mahali hapa
to the turning back to the Lord.
kwa kurudi kwa Mungu.
Yes, he has torn us, but he will revive us.
Ametuambia atatupea uvivio.
Not only reviving, but he will raise you.
Si uvivio tu, atatuinua.
Not only raising you, but raising us up.
Si kutuinua tu, kutuinua juu.
There are places that the Lord is taking us.
Kuna mahali Mungu anatuambia 2026
2026, the double portion,
maradufu
it will be a rising up.
itakuwa kuinuliwa.
And not only rising, but rising us up.
Si kuinuka tu, kutuinua juu.
Give me Jeremiah chapter 15, verse number 19.
Yeremia mlango wa 15 mstari wa 19.
Talk to yourself and tell yourself it's time to be revived.
Jiambie na jiambie kwamba ni wakati wa kupata uvivio.
New Living Translation, Jeremiah chapter 15. It's time to be revived.
Ni wakati wa kupata uvivio.
Let us go back to the call of the Lord. Let's go back the way we are.
Turudi kwa Bwana.
It doesn't matter what we did, where we came from.
Haijalishi kile tulifanya, haijalishi kule tulikotoka.
He met an adulterous woman.
Alikutana na yule mwanamke mtenda dhambi na akaambia yule mwanamke,
And he told the woman, walk, your sins are forgiven.
dhambi zako zimesamehewa.
He met the Samaritan woman, a sinful woman who was a homemaker.
Akakutana na mwanamke Msamaria, mwanamke mwenye dhambi. Yeye alikuwa
Anavunja mboma.
yes, lakini hakumhukumu.
But he did not condemn this woman. He brings something new to the woman.
Alimletea kitu kipya.
So I came not to condemn anyone.
Sisi hatujakuja leo kumhukumu mtu yeyote.
We came to tell you the way you are, he is calling you.
Tulikuja kuambieni jinsi ulivyo, Yesu anakuita.
And the Bible is saying, if you return to me, I will restore you.
Na Mungu anasema ya kwamba unapomrejelea Mungu nitakurudishia.
If you return to me, I will restore you, that you may continue to serve me.
Ukimrejelea Mungu nitakurejeshea. Amen. Ili tukaendelee kumtumikia.
We are not just going back.
Sisi haturudi tu.
He says when we return to him,
Anasema jinsi tunapomrudia ataturejesha ili tukaendelee kumtumikia.
he will restore us that we may continue to serve the Lord. You are here.
Uko hapa, umekuwa ukimtumikia Mungu, vitu havijafanya kazi vizuri, ukajipata mahali pale chini.
You have been serving the Lord, but things did not work, and you found yourself down. Come back to the Lord.
Njoo kwa Mungu.
You are here.
Uko hapa, vitu
Things did not work. Shame came on your life.
aibu ilikuja katika maisha yako.
But he's saying, return to me.
Anasema njoo kwa Mungu, nitakurejesha ili ukaweze kuendelea kumtumikia Mungu.
I will restore you, that you may continue to serve me. He is saying, come to me.
Anasema njoo kwangu, nitakupa pumziko, nitakupa amani, nitakupatia agano, nitakupatia pumziko, nitakuponya, nitakupa uvivio, nitakuinua, nitakurejesha ili ukaweze kunitumikia.
I will give you rest. I will give you peace. I will give you a covenant. I will give you rest. I will heal you. I will revive you. Raise you up. I will restore you, that you may serve me. God bless.
Mungu awabariki.
Ujumbe wa Bwana kwa maisha ya daima.
Sha-da-da-da-da-da.
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
We bless you.
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, utaishi ukitazama. Maana amenena, amenena mwenyewe, haleluya, tutaishi tukitazama. Tazama, tazama, ishi sasa, tazama,
Penda tu tuwe na kipindi katika moyo wa unyenyekevu mbele za Bwana, kwa sababu Bwana mchana wa leo anatuita, anasema tuende kwake jinsi ulivyo. Yaweza kuwa watu hawajakupokea, lakini Bwana anakuita jinsi ulivyo. Hayo mambo ambayo imelemea moyo wako na imelemea maisha yako, simwambie Bwana kitu mchana wa leo, maana amesema ya kwamba njoo tusemezane. Bwana ako tayari kusikia kile ambao kimejaa moyo wako, masikitiko, madhaifu, kuonewa, hali ambayo zimekuwa changamoto. Wacha ukaweze kumimina moyo wako mbele za Bwana, ili Bwana akaweze kuhuisha moyo wako, nafsi yako ambayo imepata majeruhi. Kuna mambo unaona ya kwamba hayako sawa, Pengine kuna njia umeenda nazo unaona ya kwamba haziko sawa. Ningetaka ukaweza kutumia hii nafasi. Bwana hayuko ili akaweza kukuhukumu, lakini amejaa rehema na neema. Ni mwepesi wa kusamehe, ni mwepesi wa kukupokea. Watu wanaweza asikuelewe na wakose kukupokea, lakini mchana wa leo fungua moyo wako, fungua kinywa chako, mwambie Bwana, ninakuja jinsi nilivyo. Bwana, ninakuja jinsi nilivyo. Mungu kaweze kunipokea katika ya madhaifu, katika mambo ambayo nimepitia. Nimekuwa hata kikwazo kwa watu wengi, lakini Bwana nakuja jinsi ulivyo. The Lord, you may revive my soul. Ya kwamba Bwana unifanye upya. Maana sema ya kwamba utanifanya upya, utaniosha, nitakuwa mweupe kama theluji. Baba, ninakuja ili ukaweze kuniosha, nikaweze kufaa. Ninataka mtu akaweze kwenda mbele za Bwana kama vile Biblia inavyosema katika kitabu cha Ibrania kwamba tunasongea kiti cha neema cha Bwana, tunakisongea kwa ujasiri ili tukaweze kupata rehema. Maana ni kwenye kiti cha neema cha Mungu tunapata rehema, ili tukaweze kupata rehema na tukaweze kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Natamani nisikie mtu ambaye anaomba na kumwambia Bwana, nimekuja kwako sasa, nimekuja mbele zako na mimi na moyo wangu mbele zako Bwana, ukaweza kunipokea Bwana, ukaweza kunipokea Bwana, ukaweza kupokea toa yangu Baba, ukaweza kupokea madhaifu yangu Bwana, ukaweza kuniponya Baba, ukaponye mwili wangu Bwana, ukaponye moyo wangu. Majeraha ni mengi, madhaifu yamekuwa mengi, nimekuwa na anguko Baba, ninakuja kwako Bwana, ukaponye kila jeraha Bwana, ukaniinue. I am before you, I am before you today, oh dear Lord. Lord, I have been assuming things. Kuna mambo umekuwa ukiyachukulia kama ukawaida, lakini mchana wa leo Bwana ametuingiza katika kiwango kingine ya kwamba mambo siyachukulia kama kawaida. Don't just take the things of God casually, but there is a seriousness. God is in a serious business. God is restoring somebody. He is ready to restore somebody, but he is saying, come. So you need to take a step and go towards where the Lord is. He is saying, come as you are. Bwana ukaweza kutupokea, Bwana ukaweza kutupokea hata katika madhaifu, hata katika hali ya kutokuwa na ufahamu. Tunakuja kwako jinsi tulivyo. E Bwana, tunaomba Bwana usikie, Bwana utupokee, Bwana utusaidie. Bwana, mahali ambapo tumeraruliwa raruliwa, Bwana tuponye majeraha. Baba, tumekuwa na machungu, Baba, tumekuwa na machungu, maana kuna majeraha tumepatwa tu na watu. Wengine ni watu wa karibu, wengine ni watu tuliowategemea, bado wametupatia majeraha. Lakini Bwana unasema ya kwamba tukuje kwako, maana uko na suluhisho. Unasema ya kwamba tukiwa na mizigo tulete kwako Bwana, ukatupokee ili ukatuvike nira yako. Nira yako ni nyepesi, nira yako sio nzito. God, we are coming back to you. Lord, we are coming back to you. Lord, as a church, we are coming back to you. Tumejiongoza mara nyingi, tumejiongoza kwa akili zetu, but God, you have seen our weaknesses, oh God. But God, you are calling us as we are, oh dear Lord. Bwana, moyo wako ni mkubwa, wewe ndio uliye na moyo mkubwa wa kuweza kutupokea. Bwana, tuna nafasi ndani ya moyo wako. Shekamaradalababo sekereleba masakabare baboriandololibazeka o sheketeredele bariandala baba maseketeredele babo riantala mazaya ripeseketekeredeleba masekadi baboriandololalalala o shekamayanda gasekeredelelelelele. God, you are healing somebody. You are God, our healer. You are healing somebody. You are healing the soul of somebody. You are healing the wounded heart of your Lord. Tunakuita mchana wa leo. Unaweza kufanya. Jesus.
Nataka tu tuwe na muda mzuri nikaweze kuomba na wewe mchana huu wa leo, nikiamini ya kwamba neno la leo is an eye opening. Yaweza kuwa kwamba umekuwa ukijitazama na ukaona hauna thamani yote, ni kama hakuna yote labda anakufikiria, ukajipima ukaona kama huwezi pokelewa mahali popote. Lakini mchana wa leo kuna mahali pa kupokelewa, kuna mahali pazuri pako pa kupokelewa, mahali ambapo pamebeba baraka zako, mahali ambapo pamebeba hatima yako. Hatima yako nataka nikuhakikishia kwamba iko salama. Watu wanaweza kuwa kwamba wamenyamaza, lakini Mungu hajanyamaza. Ndipo anasema ya kwamba njoo, anasema rudi kwangu. Wewe uko katika ibada ya mchana wa leo, nasema ya kwamba ninatamani kumsongelea Mungu. Amesema njoo, natamani kaweze kumsongelea Mungu. Nikushauri ya kwamba chukua hatua. Unapochukua hatua ya kuja hapa madhabahuni katika ulimwengu wa kiroho, na iandikike ya kwamba wewe unamsongelea Mungu, ukaweze kuwa na ukaribu zaidi na Mungu. Hiyo hali ambayo ilikuwa imekuweka na tukajikuta unaona ya kwamba ni kama maisha yangu mimi niko mbali sana na Mungu, lakini mchana wa leo Mungu anakuita. Bwana anasema njoo, come nearer to me. Naomba nikupe hiyo nafasi ukaweze kusongea hapa mbele ili tuombe na wewe. Bwana kupatie hiyo neema, upokee hiyo neema ya kwamba hautakaa mbali na Mungu, bali ni mambo mengi yanaweza kuwa yamekuzuia, haujasikia kuwa comfortable, hausikii kama una jambo lolote, kama unaweza kupokelewa mahali popote. Umekuwa ukiona udhaifu mwingi, kuna mambo mengi umepitia, watu wamesema mambo mengi kukuhusu, umekaa kama mtu huna thamani yote au maana yote, but the Spirit of God is saying come. Anasema njoo tusemezane. Yule ambaye anayekuita anaelewa, anaona kilio cha moyo wako, anaona ni mambo mengi umejaribu, lakini kila kitu kinaanguka na watu wamekuweka kwenye kundi la kuanguka, maana kuna jambo lako lote unalolianzisha ambalo linafaulu, bali humalizia katika anguko. Nataka nikuambia kwamba this a day of your turning around. Maana nasema ya kwamba after 2 days, even the third day, God is very specific. Je, wajuaje kuanzia leo kuna simu utapokea? Kwa sababu kuna hatua umeanza kupokea, kuna simu, kuna ujumbe umesikia mchana wa leo. Mungu alitaka usikie ujumbe huu. So nimesema ya kwamba wajuaje, labda baada ya siku 2, labda baada ya siku 3, kuna simu utapokea, na ile simu itakuwa na ujumbe kwa sababu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Maana huu ni mwaka wetu ambao tunaenda kutembea katika neema ya double harvest. I'm talking about double harvest. God is calling back to go back to our stronghold, tukaweze kurudi kwenye ngome zetu, naye Bwana ndiye hiyo ngome, anasema twende kwake. Tukienda kwake hatutatoka mikono mitupu, ni ya kwamba atahuisha nafsi zetu. Tutapokea uwezo maradufu, tunapokea neema maradufu, tutaanza kuoperate chini ya neema isiyo ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Bwana anakuosha na anaondoa hiyo aibu, hiyo macho ya watu ambao ilikuwa itamani kukuangalia, ni kwa sababu hawaoni uzuri wote ndani yako. Lakini Bwana anapokuosha anasema ya kwamba utakuwa mweupe kama theluji. Wacha iwe ni siku yako ya kuoshwa. Hata watu wanapokuona wanaona mng'ao ndani yako, wanaona matumaini ndani yako, wanaona weupe ndani yako, wanaona ya kwamba kuna matumaini kule mbele katika maisha yako. Na yule anayeweza kufanya mambo haya, it is only Jesus. He is saying, Come unto me, because Jesus is our strong tower. When we call unto him, we get refuge. It is in Jesus that we are safe. Katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikaweze kuomba na wapendwa hawa mchana wa leo, na najua ya kwamba something in the realm of the spirit, something is happening in the realm of the spirit. Kuna watu ambao their story is changing kutoka kwenye haya madhabahu. Kuna watu, there are people I know, they are here, and I want to believe that somebody, his or her narrative is taking a new dimension in the name of Jesus Christ. Hautabaki, hautakuwa mtu tu wa kuhurumiwa hurumiwa, hautakuwa mtu tu wa kunenwa na kudharauliwa na watu kuona kana kwamba hauna akili, na watu kuona kana kwamba hauna lolote linaweza likatoka kwako. Lakini nataka nikwambia kwamba ndani yako umembeba Mungu. Ndio maana Mungu ana kilio, maana kuna kitu kiko ndani yako ambayo ni cha kwake, na ndio maana anakuita ili kisije kikapotea, ili Bwana aachilie neema ile kile cha kiungu kiko ndani yako kikaweze kutenda kazi, kikaweze kusababisha hatima yako ikaweze kuwa na mwelekeo katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba tukaweze kuinua mikono yetu mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu. Father, I thank you. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya binti yetu Skora. Asante Bwana kwa sababu ya maisha yake. Ninamwombea mchana wa leo neema ya Mungu inaondoa mizigo, inaondoa nira, inaondoa kudharauliwa. Baba, ukamuondolee. Ninanena hekima mpya juu yake. Ninanena Bwana nguvu mpya katika jina la Yesu. I declare the anointing of double harvest katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba kwa sababu ya ndugu yetu, kama vile amechukua hatua na kusongea mahali hapa Bwana, ikiwa ni ishara ya kwamba anasongea karibu na wewe, ninamwombea mchana wa leo apokee neema Baba ya kuinuka kimaisha. Hali ambazo zimekuwa ngumu katika maisha yake zikaachilie maisha yake, maana yote anayekuja karibu na wewe hawezi akarudi mikono mitupu. Baba, ninaomba ya kwamba nira yako ambayo ni nyepesi na ikawe juu yake katika jina la Yesu. Baba, ninanena mabadiliko ya ndugu yetu Groovy. Ninamwambia mchana wa leo Baba, ninanena maisha mapya, nanena mwanzo mpya. Ninajua kwamba Mungu wetu kijana huyu anakupenda, na naomba ya kwamba kile ambacho ni cha kiungu kiko ndani yake kutoka kwenye madhabahu hii Baba, tunakitia nguvu katika jina la Yesu Kristo. Yale anayotamani katika maisha yake, Mungu ninaomba ukamtendee, macho yake yakashuhudie katika jina la Yesu Kristo. Let there be an turning aloud in the name of Jesus. Ninabariki Kamau na baraka zako Mungu wetu. Baba, naomba ukamtenganisha na kila ubaya lote linaloinuka na kuleta udhaifu katika maisha yake. Baba, namwombea neema ya kipekee, uzima ukaonekane katika maisha yake katika jina la Yesu. Asante Bwana, ninapomuinua binti huyu mikononi mwako, ninamnenea baraka, ninamnenea nguvu za Mungu. Baba, wewe umesema ya kwamba njooni. Baba, nashukuru kwa sababu ya hatua amekuchukua. Ninaomba Baba ukamlinde, atembee chini ya neema yako, kila ubaya na kila madhaifu Bwana ukamuondolee katika jina la Yesu. Natamka ushindi, ninatamka uweza wa Mungu. Asante Bwana kwa sababu ya madam, ninamwombea mchana wa leo, ninanena kibali na neema ya Mungu ikawe juu yake. Lolote linalofuatilia maisha yake, lolote ambalo likusudia kuleta aibu katika maisha yake, Baba, najua kwamba ameng'ang'ana kwa mambo mengi ambayo anatamani ufanyie. Naomba Bwana achukue hiyo neema ya kufungulia milango katika jina la Yesu. Asante Bwana, maana Mungu wetu tunaenda kutenda. Ninamwombea binti yetu Baba, naitisha uweza wa kiungu, haitabaki kawaida. Ameng'ang'ana kwa mambo mengi, lakini Baba ninamwombea Bwana, jinsi umesema ya kwamba njoo na yote anayekuja kwako harudi mikono mitupu. Naomba Bwana apokee kibali chako kutoka kwenye madhabahu kwa jina la Yesu. Baba, ninainua nyumba ya Mama Clara mikononi mwako, kila lolote na kila vita lote linalong'ang'ana na kuweka chini na kuwarudisha chini, Baba, kutoka kwenye madhabahu na achilia kibali cha Mungu mwaka huu, being our year of double harvest. I declare double harvest in her house. Baba, katika boma yake nanena uweza maradufu katika jina la Yesu.
Wale ambao mawazo yao imekuwa ikifikiria kwamba hawatafanikiwa, naomba Bwana mwaka huu wacha macho ikashuhudie kile unaweza ukafanya kwa jina la Yesu. Bwana, muinua binti mikononi mwako na achilia uweza wa Mungu na nena furaha ya Mungu katika moyo wake. Yale ambayo Bwana yanakaa kumvunja moyo, ninamuinua mbele zako Bwana, utawale maisha yake, ngome za kigiza zikavunjike, atembee ndani ya nuru yako katika jina la Yesu.
Sema mambo,
Ninanena mapambazuko katika maisha yake katika jina la Yesu. Ninanena Baba, kila kifungo kikaachilie maisha ya dada huyu.
sema mambo,
Bwana, atembee chini ya uweza wako. Lote ambalo limekuwa likiinuliwa ili kuleta aibu na kufanya adharauliwe, ninaondoa kila aibu, kila lote akuleta aibu katika jina la Yesu Kristo.
Yesu mambo,
Atanenwa kwa uzuri Bwana, mazuri kaonekane ndani ya maisha yake. Ninamweka katika upande wa uzuri katika jina la Yesu. Milango ifunguke katika jina la Yesu.
Yesu mambo,
Baba, namwombea Stella, ninamfunika na damu ya Yesu. Ninamwombea uweza na kibali cha Mungu, na katika hatua hii amechukua, Baba, naomba ya kwamba maisha yake haitabaki chini tena, bali Baba kuna viwango unaenda kuinua ndani ya maisha yake, hayo mambo anayoyatamani.
oh sema mambo,
Maana Mungu wetu umesema ya kwamba njoo tusemezane, na ameleta hoja yake kwako. Mungu, ninaomba ukamtendee katika jina la Yesu.
mambo makubwa zaidi ya niombavyo,
Baba, namuinua binti huyu, yale mambo ameona akiwa mazito katika maisha yake, amekuwa na maswali mengi, maana kuna mambo yanamekaa imesimama katika maisha yake, macho yake yameshuhudia mambo Baba yanakaa kumvunja moyo, anakuwa na maswali mengi, lakini Bwana uko na jibu.
mambo makubwa
Ndio nasema ya kwamba njoo kwangu tusemezane. Baba, namwombea binti huyu, Bwana ukambariki yale anayotamani kuona katika nyumba yao, Bwana ukamtendee katika jina la Yesu. Bwana, namwombea dada yetu, namweka mikononi mwako, ukawe furaha katika maisha yake, tembea pamoja naye, jidhihirisha katika maisha yake.
mambo
Bwana, naomba kwamba neema ikashuke ya kusababisha double harvest katika jina la Yesu Kristo. Hofu ikaondoke mbele yake Mungu wetu. Najua kwamba Bwana umemtoa mbali na yale yaliyo mbele yake Baba, ninaomba Bwana ukaingilie kati katika jina la Yesu.
wastahili heshima na
Ninaondoa kilio katika moyo wake katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, Lord, I bless you. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Baba, natisha kibali chako.
Yesu wastahili heshima sema
Yale dada yetu amegojea kwa miaka mingi, ninanena ya kwamba historia yake Baba ukaibadilishe mwaka huu, ukabadilishe historia yake, mtazamo wake wa mambo Baba ukachukua mkondo mpya, ewe Mungu wetu. Ninaomba Bwana macho itashuhudia kile unaenda kufanya katika maisha yake, hata kuwa chini tena. Mungu, ninaomba ya kwamba unasema ya kwamba you will raise us up Bwana, you will lift us up.
sema
Bwana, naomba ukamuinue katika jina la Yesu Kristo, abarikiwe kwa jina la Yesu Kristo nimeomba.
Yesu, sema Yesu sema Yesu sema Yesu
Bwana, tunakuinua. Pengine unaweza kuwa uko katikati yetu na hujaokoka na ungependa kumpatia Yesu maisha yako. Unasema kwamba siku ya leo taka nikaone utofauti. Umpatie Yesu nafasi katika maisha yako, ili ukitembea unatembea Yesu akiwa ndani ya maisha yako, maana yeye ndiye chanzo cha uzima, yeye ndiye chanzo cha baraka, yeye ndiye chanzo cha matumaini. Ukimpata Yesu umepata furaha, Umepata matumaini. Kuna vita vingine unang'ang'ana nazo, lakini kama Yesu haiko katika maisha yako utakuwa na kipindi kigumu, lakini anapokuwa ndani yako, maana yeye ni mfalme wa wafalme, ako na uwezo wa kupigania. He is a mighty warrior. He is a mighty warrior. He is great in battle. Atakupigania hiyo vita katika jina la Yesu. Father, we thank you. Sijui kama kuna mtu angependa kumpatia Yesu maisha yake. Unasema kwamba ningependa kuokoka mchana wa leo na uko katikati yenu. Ningetaka nikupe hii nafasi siku hii ya leo. Amen. Na basi ikiwa hatuna, nitaomba tukaweze kuketi ili tukaweze kuingia kwa hiyo sehemu ingine.